Asante kwa kuichagua Azam TV, asante kwa kuichagua Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunamwangalia mwanamke na yale yote ambayo anayapitia. Na leo basi niko maeneo ya Gongo la Mboto katika nyumba hii ambako anaishi Mwalimu Joyce. Kwa nini anaitwa Mwalimu Joyce? Hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mwalimu. Unataka kujua kwa nini hivi sasa ameamua kuwa mwalimu? Ni yapi ameyapitia? Ni mlemavu mama huyu, tunaenda kuona mambo mengi sana ambayo ameyapitia katika maisha yake ambayo yalipelekea yeye kuwa mlemavu, lakini hivi sasa ni mwalimu na anafundisha na anapata kipato na anafanya mambo mengi sana, anashona cherehani, anatengeneza sabuni na kadhalika. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Binafsi mimi kama mimi nilikuwa mtu wa kulia mpaka namkufuru Mungu, kwa nini mimi eh? Sasa nina faida gani? Si bora unichukue eh? Nakaa tu pengine ndani ndio hivyo, siku nyingine una shida ya kitu fulani. Sasa unasema mimi, ukikutana na wale wenzako pengine kwenye TV unaangalia unamkuta he, yule yuko na maisha, yani unafikia hatua unamkufuru Mungu. Mimi mwenyewe imeshanikuta mara kibao, lakini mwisho wa siku unarudi nyuma, unajua kwamba kuna Mungu eh?
Katika maisha kuna mambo yanaweza kukukatisha tamaa, hata ukafikia muda ukitamani kujitoa uhai wako. Mojawapo ikiwa ni la kupata ulemavu wa kudumu unaokufanya kutoweza kufanya uliokuwa unaweza kuyafanya mwenyewe hapo awali. Hujafa, hujaumbika.
Kwa mfano kama mimi maisha yangu sikutegemea hivi, lakini nilikuwa jeshini hapa Ruvu, na kwenda mwenyewe, nashuka pale Mlandizi eh? Na kwenda jeshini, natembea hapa. Nilikuwa Kilakala eh? Form 5, na nilikuwa na ndoto nyingi eh? Lakini mwisho wa siku ndoto zangu hazikuwa vile, lakini bado sijakata tamaa. Kwa hiyo si kwamba unapopoteza kitu kimoja unakata tamaa ya maisha. Angalia changamoto zinazokukabili ili uweze kupambana na kitu ulichokuwa nacho na maisha yaendelee. Joyce Mtundu.
Safari ya Joyce kulala kitandani ilianza mwaka 1977 akiwa na umri wa miaka 7 tu. Kwake haikuwa ni safari ya ghafla, ilimchukua takriban miaka 22 akipigania hali yake ya kiafya kukaa sawa, lakini haikufanikiwa mpaka hivi sasa ambapo maisha yake yamekuwa ni mtu wa kitandani.
Wakati nina umri wa miaka 7 tulikuwa tunasafiri kwenda kijijini Lindi, tukapata ajali iliyopelekea mimi kupata haya matatizo na mdogo wangu akafariki pale pale. Wakati nimepata ile ajali hawakugundua kwamba nimepata tatizo la kuvunjika kwa uti wa mgongo. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naendelea kukua, matatizo yale yakawa yanajitokeza. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa sasa kutokana na maumivu yale tukawa tunaenda hospitali, ndo hatimaye wakagundua kwamba uti wa mgongo umevunjika.
Nini ambacho wazazi walifanya ama hospitali walisema?
Ile ajali tulipata mwaka 1977. Kwa hiyo mwaka 1979 ndo wakagundua, wakati huo ndo naanza la kwanza. Kwa hiyo walivyogundua ni hospitali. Ilikuwa sasa baada ya hiyo ajali nilienda kijijini, nilivyofika kule sasa nikakataa kurudi kutokana na ile ajali. Kwa hiyo sasa kule babu yangu akawa kutokana na maumivu akanipeleka hospitali ya Ndanda. Kwa hiyo Ndanda ndo wakagundua. Kwa hiyo ikabidi sasa walivyogundua kule ikabidi sasa taarifu mama, kwa hiyo akaja akanichukua tukarudi Dar es Salaam tukaanza matibabu Muhimbili. Kwa hiyo tulivyokuwa tunafanya matibabu Muhimbili ndo wakagundua kwamba hapa inatakiwa afanyiwe operation nje. Kwa hiyo Muhimbili nikawa na attend kama kawaida. Na kwenda Muhimbili na rudi zangu shule, kliniki, kwa sababu kule kuna na kliniki pengine kila mwezi unaandikiwa kwenda kliniki kwa daktari, unaenda unacheki. Mwisho wa siku daktari akawa anasema kutokana na umri wako sasa hivi kufanyia operation ya mgongo itakusumbua. Umeona? Basi kwa hiyo sasa hivi tu ni mazoezi ili kidogo mwili kuweka uwe stable. Baada ya kumaliza form 6 nikaenda jeshini. Jeshini kule nimebakiza kama miezi miwili mitatu, miguu sasa ikawa yani siwezi kulala wala nini.
Kwa hiyo sasa nikatoka jeshini nikarudi hivi, nikaomba pasi kule, nikaja huku kwa ajili ya kliniki hivyo hivyo, kwa sababu hata jeshini nilivyokuwa nilikuwa naomba pasi na kuja huku kliniki kuattend kliniki hivyo hivyo. Sasa mwisho sasa hatua ya mwisho sasa nimerudi miguu ikawa inauma inauma inauma. Mwisho sasa sikurudi tena kule jeshini, nikawa tu nahangaika huku na matibabu. Sasa nikawa naenda lakini natembea mwenyewe hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku sasa ikawa relief relief hivyo hivyo, lakini kule sasa kidogo nikapata kama kanafuu fulani, kule jeshi likawa limeshaisha. Nikawa tena nimekaa kama mwaka mmoja hivi, bado tamaa ya kutafuta maisha ipo. Ehe. Kwa hiyo nika apply tena. Matokeo yangu ya form 6 hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nika apply tena kutumia vitu vya form 4, nikaenda kusoma chuo cha uhasibu Mbeya. Kwa hiyo kule nako nilikuwa nimesafiri mwenyewe, lakini maisha yangu yalikuwa ni ya dawa. Nimemaliza, nilikuwa nimeanza kwa sababu kutoka nimechukua nani ya form 4, kwa hiyo nikaanza kule certificate. Nikamaliza certificate, nataka ku apply diploma. Sasa ikawa nikitembea sasa, naweza nikatembea muscles zina tight, nafanya nini? Nadondoka. Nikidondoka hivyo. Sasa nikawa sasa muoga, naweza pengine barabarani labda niwe na mtu. Mwisho sasa hata ile ya kutight muscles, mwisho sasa miguu ikawa inakataa, hata hapa na pale siwezi kutembea, labda nitumie stuli hii nivute hivi nivute, mwisho ikakataa kabisa, nikawa wa kulala.
Alikuwa na ndoto nyingine tofauti, nayo ni uhasibu. Hesabu ilikuwa ni somo alipendalo, lakini ndoto zake zimeyeyuka. Alikata tamaa ya kutopata nafasi ya kazi mahali popote kutokana na hali yake. Akaamua kutimiza ndoto zake kwa kuhamishia ujuzi wake kwa kizazi kingine, na ndipo alipoanza kufundisha watoto.
What is your name?
My name is Maulidi.
My name is Maulidi. Hawa ni baadhi ya watoto wangu wa tuition. Uwaga jioni ndo nao wanamalizia siku yangu. Hebu Maulidi nisomee hapo.
A book. An egg. A tomato.
Rafiki yangu mmoja akaniambia, sasa utakaa hivyo mpaka lini? Basi akuwa na watoto wake, wewe unawafundisha fundisha. Kwa hiyo akanipa wale watoto wake, wakawa nawafundisha fundisha. Mwisho sasa wale watoto watu majirani wanavyoona movement, kumbe humu ndani kuna hiki vipi? Tunasoma, mkienda mnasoma, anaweza hivi na hivi. Kwa hiyo sasa na wenyewe sasa wakawa wanafuatilia, walivyoona kweli huyu anafanya hivi, na wenyewe sasa wakavutiwa, wakawa wanaleta watoto wao. Kwa hiyo nikawa nawafundisha nawafundisha nawafundisha. Mwisho sasa wakaniambia, sasa kwa nini tusiwe tunakupa kitu kidogo? Kwa sababu wewe binadamu. Basi kwa hiyo wakawa na wenyewe wakawa wakija wananipa kidogo kidogo, ndio mwanzo sasa ikaanza sasa, nami nikaona hey, kumbe hii inaweza ikawa ajira. Alafu pili ukiangalia kwenye pengine nilikuwa nikiangalia labda kwenye TV unawakuta watu wengine labda mwingine ana matatizo, lakini mtu anatoka kwenye situation moja na kwa nyingine, unaona kumbe haya sio peke yangu, kila mtu na kuna mwingine anayo makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo unajiona kumbe nimepoteza hiki, lakini kumbe ninaweza nikawa na hiki na nikafanya kitu na jamii ikakikubali. Hata kama mtu mwingine atasema wewe basi mimi ninakuja kuishi na wewe au njoo uishi hapa. Kwa kuniangalia tu nimeamka nimelala, naye vile vile mwisho wa siku pengine naweza kuna kitu mimi nimekitamani cha hamu nikamhitaji, akakwambia sina, nitajisikia vibaya au nitaonekana nitaona ananinyanyasa. Na vile vile hata kama mimi mwenyewe nitaishi peke yangu, kama sina kitu, yule nitakayeishi naye hawezi kunisaidia. Lakini kama nina 200, na uwezo, hii kanunue unga tule, la hii hapa chukua kama una mahitaji yako mwingine ya muhimu. Sasa nitayapataje? Kwa hiyo kutokana na hali ile na mimi sasa nikasema nilichokipoteza nifanye kama sijakipoteza, yaani nijione kama mimi sawa sawa na mtu mwingine, naweza kufanya kitu kingine. Nimesoma, Sasa elimu yangu pamoja na kwamba sijaitumia kule nilikokitaka, kwa sababu kama kufundisha sikuwa na mtazamo unapo kabisa katika maisha yangu. Lakini sasa kwa nini sifundishe? Na jamii imeshanikubali. Kwa nikaanza kufundisha. Kwa hiyo kwa jinsi ile kidogo na mimi nikawa napata kipato changu. Leo hii hata kama bi mkubwa akipata kiinua mgongo chake baada ya miezi mingapi, lakini kwa hizi siku za katikati mimi naendesha maisha, sihangaiki tena. Leo ndio hakikidhi, lakini uongo uhangaiki kwenda kwa mtu mwingine au kukaa barabarani kwamba naomba shilingi 200, mnapata jamani, tumepata cha leo ndio hicho cho, mradi Tumbo limelistirika, basi hayo ya kesho anajua Mungu. Umeona? Kwa hiyo ile ndio ikawa inanitia moyo wa kushika kile na kile na kile. Na pengine ukikaa watu, kuna watu wengine wanakuja, nikiangalia kwenye ma TV wapi wapi. Alafu sasa hivi tuna kikundi chetu cha walemavu. Tulikaa walemavu tukasema tujaribu, kwa sababu tukijikusanya wengi ni rahisi, pengine mtu anaweza akatuona akatusaidia. Sasa mle mara nyingi wakati mwingine tunawatafuta watu ambao wana ujuzi mwingine wanatufundisha. Kwa hiyo kuna wengine wakawa wanatufundisha kutengeneza sabuni. Kwa hiyo ukitengeneza haya, kuna majirani wawili watatu unaambia jamani, hivyo wakikuletea 200 na ile kuchanganya, siku inaenda.
Kufundisha watoto pekee haikutosha. Kwake kujitimizia majukumu yake binafsi bila kuombaomba kwa mtu ni jambo la msingi. Kwa kuwa aliogopa kunyanyasika, akaamua kujifunza ujasiriamali pia.
Tofauti na ule mtu anayefanya kazi ofisini, ina maana ikifika tarehe 30 anajua nitapata pengine 100,000. Sawa? Akaipanga bajeti yake. Lakini mimi leo anaweza akaja mtoto akaniletea shilingi 10,000. Sasa 10,000 ile mimi leo kama sina kitu chochote ndani, ina maana mpaka jioni sina. Na yule tayari keshatoa mpaka tarehe ile ile ifike tena. Sasa hizi siku za katikati naishije?
Na kila mtoto analeta kwa muda wake.
Kwa muda wake. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku inabidi akili ikae sawa. Wewe unataka maisha yaendelee, tumbo linadai. Umenielewa? Kwa hiyo sasa pale ndo unaangalia sasa hapa nifanye nini? Ukipata akikuletea mtoto 200, 200 basi 50 unaificha pembeni nde. Hapa sasa hapa nishapata mtaji. Unamtafuta mwenye bodaboda, akaniletea kreti ya soda. Zikikaa pale, zile haziishi kwa siku moja. Lakini kuna siku hapa naweza nikakosa hela ya kula hapa, hela ya soda ipo, nikachukua shilingi 200, maisha yangu yakaenda mbele. Kwa hiyo unachukua pale, unajua na soda zinapendwa na watu, watakuja watanunua. Nawafundisha watoto. Watoto wanapenda kula kula, wanapenda nini? Basi huku tunasoma huku jamani, pipi hizi zipo, chama hizi zipo. Akija na 200 200, usisahau 200 ndogo, lakini 200 nyingi. Kwa hiyo akileta pale, huku umepatikana 200, sawa. Lakini kuna watu wanataka kufua. Wengine sasa nitafanya. Kapata mtaalamu akanifundisha kutengeneza sabuni za maji, jamani, hii nyingine tutatumia wenyewe hapa. Ile 500 500 kwenda kununua sabuni kule bajeti hakuna. Hii hapa. Na wakati mwingine mimi mwenyewe najiuzia kwamba hapa nimechukua ya 1000, siku na mimi nikipata hela nilichukua kule 1000 nimeiandika naingiza pale ndee. Ili pia nataka sabuni zikiisha msingi usikate. Ikiisha na mimi nakuta msingi wangu upo, hata kama ndio faida yenyewe umeshakula, lakini msingi upo wa kukuwezesha tena kuendelea mbele. Na kushona nako vile vile uwaga mimi napenda vitu vya yani vitu vya urembo, yani kushona shona vitu vya mikono, kazi za mikono mikono. Kwa hiyo hii kuna watu walikuwa wananiuziaga vitambaa zamani, napenda sana. Kwa hiyo nikaangalia, sasa hichi kitu kwani mimi sikiwezi kutengeneza hiki. Nilivyopata hela yangu nikaagizia, haya kaninunulieni hiki hiki na hiki na hiki. Nikatafuta cherehani yangu na cherehani ninayo, kachukua cherehani. Nilikuwa zamani na utundu wa kushona, lakini sasa hivi miguu haifanyi kazi. Na mimi bado napenda kushona, nafanyaje? Naiweka hapa kwa sababu ni mwenyewe napenda. Kwa hiyo nashona, nazungusha vile vile. Nazungusha. Kwa hiyo kama ni shuka naweza nikalishona shuka vizuri kwa staili hiyo. Kama ni vitambaa nashona vizuri.
Anatamani kujifunza vitu vingi na kuhudhuria semina za ujasiriamali, lakini kutokana na ukosefu wa kiti maalum cha kutembelea maarufu kama wheelchair, inamlazimu kusaidiwa na ndugu na baadhi ya watu, ambapo atahitaji msaada wa kwenda mahali popote mjini.
Familia yangu imenipa support, na maana wao wangekuwa mimi wananibeza, nisingefikia hapa. Lakini sioni kama yani wana punje ya mimi kunionyesha labda kuto kunipa support, kwamba nikisema jamani na kitu hiki na hiki, Kama watanifanyia kingine, kuna maisha yale ya kawaida ambayo kwenye familia hamwezi kukwaza, hamkosi kukwazana, lakini maisha kama maisha wao mimi ndo support, kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa kwenda pale. Wao ndo, lakini naweza jamani, leo sitaki nifuliwe, nileteeni maji hapa mwenyewe. Leo mnanifulia kesho. Ah, bwana wewe, hivi watu wakituona sisi tunakufanyia hivyo, si watasema tu. Nikamwambia mimi binadamu, leo niko na nyinyi, kesho sina. Jamani, leo mimi najisikia leo mle chakula cha kwangu mimi nitakachokipika. Kwa hiyo wewe nenda kanunue hiki hiki na hiki, weka jiko, wanaweka. Kwa hiyo familia kwa ujumla ndo support kubwa. Ina maana familia ikikunyanyapaa au ikikutenga wewe. Kwa hiyo familia yangu yani naishukuru na yani inanipa support kubwa sana. Kuhusu masuala ya kutembea, mwanzoni wakati mama yuko kazini ilikuwa rahisi kutokana na yeye, labda nikitaka kwenda hospitali wapi alikuwa na uwezo wa kukodi taxi na kwenda. Lakini kadri hali zinavyokuwa ngumu, na mwanzoni tulikuwa tunaishi kidogo Mwananyamala, karibu kidogo na huduma za mjini, lakini huku ukitaka hiyo hela ya kwenda na ya kurudi unasema hii sasa nitapata hela ya kula kesho, basi bwana hivyo. Kwa hiyo kuna kaka mmoja yeye huwa ndo ananisaidia. Kwa hiyo huwaga nikiwa na safari kama kwenda hospitali au wapi, ndo yeye huwa anamuomba pengine siku moja au mbili kabla kwamba mimi nitaomba unisaidie kunipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo ataacha kazi zake, atanichukua, tutaazima wheelchair kwa mtu, ananisukuma mpaka kwenye kituo cha daladala pale, kituo kipa. Ndio maana hata barabarani ninakueleza hivi na hivi, umenielewa? Najua kulivyo.
Pamoja na hali alionayo, Joyce hajakata tamaa ya maisha yake. Lengo la kuendelea kufundisha watoto wake bado liko pale pale na amelipa kipaumbele. Kipato chake kidogo anachojiingizia amejitoa katika kufyatua matofali ili aweze kujenga chumba cha darasa badala ya kufundishia akiwa katika kitanda chake.
Kwenye walemavu hasa wanawake, najua ndio wengi familia zao zinakuwa katika maisha duni, na wengine kabisa wanatokea kutelekezwa na familia zao, wengine wakiona kama ni nuksi. Lakini pale walemavu wenzangu wanapojitambua, usikiangalie kile ulichokipoteza, hichi ulichokuwa nacho, nenda barabarani kaombe, kwa sababu mwingine hata elimu hana, hata kwa kuanzia hana. Jamii yenyewe wengine ukienda kila siku huyo kaja huyo. Mama nani basi una maharage kidogo, msongo gari wangu. Watakufanya keshakuja. Umepata 200, 100, tumia 100 weka. Kesho na kesho kutwa, Hata kama hujui mtafute mtu hivi, karanga zinatengenezwaje? Weka pale zitatoka. Umepata tena kisenti kingine. Tuna jamii zetu wengine wana ndugu zetu wa karibu, wale wewe ukiwatumia, ukiwajali wale na wewe watakujali. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kingine kwa kupitia wao. Mimi hapa nauza soda, lakini siwezi kubeba soda. Lakini kwa sababu na thubutu, najua katika hii 100 nayo 1000 kubwa, kwa sababu soda faida yake 2000. Lakini najua hii 1000 nayo mimi nisipofanya hivi siwezi kuipata. Umeona? Kwa hiyo na muita bodaboda kanichukulia soda, ndiye nampa 1000 yake na mimi ananiletea soda zangu, mimi nauza, maisha yananiendea. Lakini najua hapa kumbe faida shilingi 1000 naiweka pembeni. Nde ukishauza mara 20 hujapata kreti nyingine pale, ushapata, maisha hajakuendea, yameenda, lakini bado hujakaa barabarani. Kwa hiyo wawe na mtazamo mwingine, sio maisha kwamba ukakae barabarani kuomba au kulalamika tu kwamba serikali haitujali haitujali. Pengine basi thubutu kama mimi hivi nilivyofanya. Hata kama serikali pengine najua ina mkono mzito, kuna wengine wanaguswa na wanajua maisha yalivyo, lakini nimeonyesha. Mimi hata akija akinipa hapa 1,000,000, kama sina cha kukitumia nitakula. Nikishakula ile kesho sinamrudia tena. Ile hela imeisha, naomba unisaidie tena. Mara 5 mara 6 na mimi atanikimbia. Lakini kaja hapa kakuta huyu bwana hata sasa mimi natengeneza sabuni lakini pakeji yangu sio nzuri, na mimi nataka na mimi nitoke kimataifa. Unanisaidiaje? Kweli huyu kweli amethubutu. Sasa tunafanya, kuna ujasiriamali, kuna semina. Sasa mimi sizifikii, zitanifikiaje mimi? Na mimi nataka nishiriki kwenye hizo semina, lakini niko kitandani hapa nimelala.
Lakini kaona. Kwa hata nikimwambia mkuu, nimesikia sehemu fulani leo kuna sehemu ya kwa, lakini mimi nina shida kufika pale na mimi nijue ili na mimi biashara yangu iwe endelevu, niuze na mimi katika viwango. Sasa hivi natengeneza tu naweka kwenye chupa yangu ya maji ya uhai ya Azam. Unaona? Na mimi nikiambia pale ndio nimeweka basi. Umeona? Lakini nikipata pakeji zangu ina maana na mimi nitauza katika quality nzuri, sitakuwa hapa tena. Lakini sasa wewe ukisema tu ujibweteke bweteke tu, utaona kila kitu kinakuendea vibaya. Nikiwa na material mwenyewe ndo na kazi zangu hizi. Kwa hiyo hata ile muda wa kuwazawaza vitu vingine unakuwa haupati.
Ninachokiona kwa Joyce ni vazi la kujiamini na kuthubutu, kitu ambacho wanawake wengi wanakikosa, na huu ndio ujumbe wake kwa jamii nzima.
Wito wangu kwa mama, kwa wakina mama wanawake wote, wawe wenye ulemavu au wasiokuwa na ulemavu, tuache kujibweteka, Tuache kujibweteka. Fursa sasa hivi zipo kwa kina mama, Yaani ujasiriamali sasa hivi ndo habari ya mjini. Kama kauli ya mbiu ya rais wetu, kazi kazi. Ukiuza karanga ukiziweka pale, kuna watoto mtaani watanunua, Ukitengeneza sabuni watanunua. Hakuna kitu ambacho hakiuziki. Kwa hiyo tuache ile kwamba mtu ana mwingine, mume wangu yupo atanipa hiki, lakini yule mume naye binadamu.
Kwa wewe ambaye umefuatilia kipindi hiki, pia unaweza ukamsupport akapata eneo lingine kabisa kuendelea kutufundisha, kuelimisha kizazi chetu cha hivi leo ambapo tunakuja wanakuja kuwa ni viongozi bora hapo baadaye. Lakini vile vile ni mwanamke ambaye anahitaji mtaji zaidi wa kuendeleza biashara zake kimataifa. Tumeona anatengeneza sabuni, anatengeneza vitambaa. Kiukweli ni kitu ambacho hata sisi wanawake tulioko nyumbani wenye miguu yetu ambao tunaweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hatuwezi. Na kikubwa alichowasihi pia wanawake ambao ni wamekumbwa na ulemavu ama ni walemavu kwamba wasikate tamaa. Fursa zipo, wachangamkie fursa, wanyanyuke pale walipo, wafanye chochote kile, kufunga karanga, kutengeneza, kuuza pipi, vyote vinawezekana. Na hata wanawake ambao wana uwezo wa kutembea wanyanyuke, wasiwategemee waume zao, wafanye kazi kwa bidii sana. Na kuendelea kufuatilia makala kama hizi, angalia Azam TV, nifuatilie mimi Kidani Sauda Hussein, ambapo utaendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia kipindi hiki.